Joka nyanam, wan joluo wate. Siasa mar ayany wawere go uru. Wan joluo wate. Mak mana ja Mandera cha to nyaka dog adoga Mandera. Mondo awach ayweyo. To siasa mar ayany, wayanyore wan joluo, ni koro wayanyore wagore wan joluo. Tupigane na sera. Mtu wako amefanya nini? Mtu wako amefanya nini? Mtu wako amefanya nini? Hiyo ndio tuta will prove each other wrong. Yes, mi naona hivyo. Na ukipiga huyu, ukipiga unapiga Tambo na Tambo anafanya Suna East hii watoto wanasoma vizuri. Hmm? Sasa mimi niko hapa, mimi ni diehard wa Tambo, wakili Tambo. I'm going to address what Tambo did on ground. Wewe pia ukiona wewe pia nionyeshe maendeleo ambayo opponent yako amefanya. Yes, simple, simple. Kwanza number one, in 2023 January, Wakili Job Tambo decided to sponsor over 170 students. He gave them fully scholarship. Fully, underline the word fully. Mtoto amenunulia mtoto uniform, vitabu, kiatu, kalamu. Remember hiyo, kila kitu, dictionary. Niambie kiongozi gani anaweza fanya kitu kama hiyo? Ni ngumu. Ukiona mtu amefanya, maybe anafanya kazi kwa government ama but hawezi fanya more than one student. Anafanya tu mtoto moja ama mbili, full scholarship. But huyu amefanya, amejitolea, amechukua watoto 170 napeleka kwa shule, give them full scholarship. Huyu mtu unasema afanye kazi, kwani wewe akili yako iko sawa? Number two, Wakili Tambo alikaa chini akafikiria ni kitu gani anaweza fanya, maana yake anaona kama Suna East tuko kwa giza. Hmm? Wakora wako wengi, wakora wanaua watu wetu, Wakuria wanatuibia, wanaiba ng'ombe. Sasa akadecide Wakili Job Tambo nodhi onyiewo. He bought solar light 40 pieces. First phase, he put them in Kwa Ward and Godjope. Each one he put 20, 20, 20. Second phase, he again bought 40 pieces of solar light. He took some to Central, he took some to Kakrao. Mano pod wacho ng'ato kiti be wi konyi. Mon sani go ohala iluongo ni Tambo Taya. Mon sani go ohala yo ler makoche onge nikech Job Tambo. The same same wakili Job Tambo alikaa chini akaangalia, hawa mama tumeshawekewa taya, ni kitu gani wanaweza fanya, biashara gani? Job Tambo alitembea hizo within Suna East women group, ameingia kwa hizi women group, ametengeneza women group, ameambia watu we kueni kwa group group nikupe niwapee pesa. Each group, Wakili Job Tambo gave them 200K each group, and there were more than 10 groups na pesa yake. Huyu Junet wako ameshafanya hizo vitu kama hizo? Hapana. Wewe unapinga Tambo. Baby konyi. Baby konyi, hebu fanya hivi bwana. Again in mwezi 2023 mwezi wa nane, Job Tambo ameenda kwa all churches within Suna East. Within Suna East. Kila kanisa akienda anatoa 10,000. Kila kanisa akienda anatoa 10,000. Wale wako na harambee anawasupport. Wale wanajenga kanisa anawasupport. Wewe niambie, how many churches is within Suna East? Na achagui, anaenda kwa kanisa yote, kuwe roho, kuwe Waislamu, kuwe msikiti, anaenda hadi kwa msikiti anatoa pesa huko. Wewe unapinga Job Tambo, akili yako iko sawa wewe? Sasa kumbuka, anafanya hizi vitu na pesa yake. Sasa akikuwa elected je? Akikuwa elected leader, sasa anafanya kazi na pesa serikali. Unajua politics Kitu inatusumbua kwa politics ni kitu moja. Hawa watu wetu, most of people wale wanachaguliwa, yani wanachagua wale wamesota mbaya sana, wako na tamaa, wako na njaa. Sasa yeye anaona hii pesa ya maendeleo, wacha niweke kwa akaunti ya watoto wangu kwanza, ndio nifanyie watu kazi. Hiyo ndio kitu inatuumiza. Sasa alafu wanaweka watu watatu pale mbele, wanakula nayo pesa ya wananchi. Hii ndio kitu inatuumiza sana. We should not elect poor people to lead us. If you elect poor people, wewe kitu you know juu ya kwanza, if you do any mistake electing someone who doesn't have anything, kitu huyu jamaa atafanya, he will ensure zile pesa za maendeleo atajenga na ataenda ajenge nayo nyumba kubwa na awache watu na njaa. Ataenda ape bibi yake, ataenda ape watoto wake hadi mobed kong'eyo ni mobed moridhika ni pesa ni account mag nyithinde. Huyu ni ndio huyu jamaa atakufanyia kazi. Sasa siasa kama huyo, hiyo tuwachane nayo. Let's elect someone mwenye ako na mwenye ana haja na pesa ya wananchi, anaridhika na ile mshahara yake anapata, mwenye anaweza fanyia wananchi kazi. Yes, let's do like that. Then juzi hapa, no, before tuseme hiyo, mwezi wa 8 wakili Job Tambo nokawo nyithindo over, understand, the over 320 students and university student and colleges, na kila mtoto alipata basari ya 10,000. Remember 310 student. Wewe kumbuka mtu ametoa 10,000 kwa kila mtoto up to 310 students. Surely unasema huyu jamaa fanya kazi, wewe unampiga bwana. Wewe akili yako ni kama haiko nzuri. Yes, according to my view, akili yako haiko vizuri. This guy anafanya hizi vitu na pesa yake. Je, akipata pesa ya serikali atafanya kazi namna gani? Si Suna itatang'ara kama Dubai? Check Suna West imeng'ara. Why not Suna East? Because tulichagua tumbo kubwa. Tumbo kubwa. Junet bila Raila ni kama empty debe. Hiyo nakwambia. Mimi kusema nasema vibaya, tell me the maendeleo ambayo Junet amefanya Suna East. Hiyo si hata sitapigana na wewe. Last but not least, juzi hapa mwezi wa on it was January. Yeah, it's just January. Yeah. Naona wengine wanasema wewe mna postpone picture ya last year, sijui pesa. Kama ikuwa ati kuwa ya last year, hiyo ni maendeleo ya wakili Job Tambo. Listen to me very carefully. Wakili Job Tambo aliamua, alichukua watoto 405. Five students aliwapea fully scholarship each and every ward. Hawa 400 aliwapa bursary, each and every student alipata 5K each. Wewe unadhani alitumia pesa ngapi hapo kulipa tu hiyo school fee? Alafu unasema Job Tambo afanye kazi, unampinga. Are you mad? Hii sisemi vibaya, but you need to tighten your the nut. Maybe some nuts are loose. So let's give Job Tambo time to work for wananchi. Na kama unampiga, mpiga na sera. Hiyo tutakubaliana. Mpige na fact ambayo huyu jamaa yako amefanya nini ya maana ambayo tunaweza ona amefanya hii, amefanya hii. But kama unampiga na mdomo, oh, lo, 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 bala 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 bala, sijui lulu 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 picha. Tuache hii siasa kama hizo. Tupigane kisera. Otherwise kama kuna mtu nimemkosea unisamehe hapo bana. Lakini sioni hapa kama nimekosea mtu. Let's meet the next episode. Thank you.